Biblia inasema Wagalatia mlango wa 3 ya kwamba Abraham ndiye baba wa imani ambayo tuko nayo. Na sisi tukamwamini Mungu, tukaamini Yesu, tunashiriki baraka za Abrahamu kwa imani. Baraka za Abrahamu unaweza kudescribe in 4 ways. Number 1, he was a very successful person, Abraham. So ukiwa mtoto wa Abraham, the spirit of success inaanza kuingia ndani yako. Nasema ukiamini Yesu, roho ya kufaulu faulu inakuingianga automatic ndani yako. Pigia Yesu makofi kama uko kanisani. Sometimes unatafuta vitu lakini siko kwa imani yako. Maana Wagalatia nasema na sisi wote tukimwamini Yesu basi tunapokea baraka za Abrahamu kupitia kwa imani. Wagalatia 3 nianza kunisomea mstari wa 13.
Galatians 3 verse 12.
Verse 13 and 14 and 15.
Kristo alitukomboa kutokana na laana na torati.
Kristo alitukomboa kutokana na laana za kijijini kwetu. Hebu inua mikono juu, sema nimekombolewa na laana za kwetu. Ikiwa watu wetu ni failure, mimi sio failure. Ikiwa wazai, mimi nitazaa. Ikiwa hawasimami kwa ndoa, yangu itasimama. Ikiwa hawana utajiri, mimi nitapata utajiri. Zile vitu mbaya mbaya za familia yenu, Bible inasema Kristo alikukomboa nazo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kile unaona ango hakifanywa na haukitaki. Kile unaona anti kinampata na ukitaki. Kile unaona kinatokea tokea kwenu na haukitaki. Amini Kristo. Bible inasema Kristo alitukomboa na hizo laana zote. Kalabashori balabazaira. Endelea.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Simama hapo. Alitukomboa kwa nini? Alifanywa kuwa laana kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sasa wewe unaweza kuwa umetoka familia ambayo ililaaniwa, lakini wewe peke yako ulipomwamini Kristo peke yako, wewe ulikombolewa kutoka na hilo laana. Kwa hivyo yale mambo ambayo yanatokeananga kwenu, usianze kuniambia yatakupata. Leo yanaondoka, sema yananiondoka. Wajua mimi nahubiri injili ya ukombozi. Sema roho ya kung'ang'ana inaniondoka. Maana Kristo alifanywa kuwa laana kwa ajili yangu. Hebu sema amen. Leo naongea kuhusu nyota. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, Yesu anasema hivi, mimi ndiye yule ambaye ni shina la kabila ama ni shina la ufalme wa nyumba ya Daudi, lile nyota ambalo ni la asubuhi linaangaza sana. Sema amen. Sasa yeye alitokea kwa shina la Daudi, na shina la Daudi limetokea kwa shina ya Jese. Ukitokea pale utembee tembee utamkuta na Abrahamu yuko ndani. Sema amen. Kwa hivyo Kristo akatokelea sokelea pale na akatukomboa kwa laana. Laana yote ambayo inakuzuia kufanikiwa ivunjike leo katika jina la Yesu. Ikuondokee leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Sema amen. Endelea.
Maana imeandikwa,
Kwa sababu imeandikwa. Kama kuna maandiko unifanye niwe maringo sana sababu ya wokovu, ni hiyo maandiko tunasoma sasa. Maana nikiyasoma na guduka hivi, nasema hata kama baba yangu alikuwa failure, Kristo alinikomboa na hiyo failure. Hata kama mama yangu alikuwa failure, Kristo amenikomboa na hiyo failure. Nashikangwa na kiburi yani. Ni kitu mimi wamu kwa mbanga hii Apostle Wengulu. It's because of that where I stand on. Where I stand on gives me confidence. Yani napiangwa ujasiri mpaka nasema yani mrushe mishale lakini hakuna moja itaninguza. Maana Kristo alinikomboa. Maana imeandikwa namna gani?
Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
One thing Kristo alipewa laana abebe ni kwa sababu alikuwa ni Mungu aliyekuja duniani kama mtu, na Yesu alikuwa na uwezo wa kuchukua laana na kusiharibu yeye mwenyewe. Wewe haukuwa na hiyo uwezo. Wewe uwezo wako ni kupokea na kuteseka na kufa, lakini Yesu alikuwa na uwezo wa kusichukua na kusifinya na kusiharibu. Imeandikwa, aliyewekwa msalabani amelaaniwa. Endelea.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo.
Hebu rudia tena, sikiza na usome pole pole. Hapo ndipo nilikuwa nataka watu wa Mungu wasikie. Hili kwamba baraka ya nani?
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu.
Hili kwanza. Kumbuka yameanza kusema Kristo alitukomboa na laana.
Sasa unashangaa alitukomboa nje. Tulipokombolewa na laana, maandiko na hebu inua mikono yako mbili juu, sema kuanzia leo, laana ya kutamkwa, laana ya kuelekezewa na laana ya kujitafutia, Kristo aliniondolea. Kristo aliniondolea. Kristo aliniondolea. Kwa sababu imeandikwa, aliyelaaniwa ni yule aliyekufa msalabani, lakini mimi sikufa. Yesu alichukua hizo laana zikaharibiwa pale msalabani. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. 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 Hebu sema, Kristo alinikomboa mimi, sifai tena kutembea kwa hizo laana katika jina la Yesu. Sifai tena kutembea katika hiyo maonevu katika jina la Yesu. Sifai tena kutembea katika hiyo mitengo katika jina la Yesu. Funga macho na useme sifai tena. Mimi nilikombolewa. Hata kama Ango alifeili, hata kama wale wengine walifeila, mimi sitafeili katika jina la Yesu. Bwana nguse tumbo yako, Bwana nguse kifua, Bwana nguse nywele, Bwana nguse miguu, Bwana nguse mikono. Kristo alikukomboa laana ya mahangaiko, laana ya mang'ang'ano, laana ya chuki, If I read that scripture, worries and fears inaniacha. If I read that scripture, every moment I read it, I get more, more, more confidence ya kwamba hata kama nimetoka kijiji ya failures, I am not a failure in the mighty name of Jesus. Hata kama nimetoka familia watu kufa mapema, I'm not dying in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kufuta watu makaburini hainipeleki pa. Nimekataa katika jina la Yesu. Hata kama nimetoka familia ya watu wasio na heshima, hiyo roho nawaambia iwarudie. Mimi natembea na uwezo wa ajabu, ninatembea na nguvu za ajabu, ninatembea na ushindi wa ajabu, ninatembea na baraka za ajabu, ninatembea na utajiri wa ajabu, ninatembea na mafanikio ya ajabu, ninatembea na afya ya ajabu. Leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Sema amen. Endelea.
Maana imeandikwa,
Kwa sababu imeandikwa. Kama kuna maandiko unifanye niwe maringo sana sababu ya wokovu, ni hiyo maandiko tunasoma sasa. Maana nikiyasoma na guduka hivi, nasema hata kama baba yangu alikuwa failure, Kristo alinikomboa na hiyo failure. Hata kama mama yangu alikuwa failure, Kristo amenikomboa na hiyo failure. Nashikangwa na kiburi yani. Ni kitu mimi wamu kwa mbanga hii Apostle Wengulu. It's because of that where I stand on. Where I stand on gives me confidence. Yani napiangwa ujasiri mpaka nasema yani mrushe mishale lakini hakuna moja itaninguza. Maana imeandikwa namna gani?
Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
One thing, Kristo alipewa laana abebe ni kwa sababu alikuwa ni Mungu aliyekuja duniani kama mtu, na Yesu alikuwa na uwezo wa kuchukua laana na kusiharibu yeye mwenyewe. Wewe haukuwa na hiyo uwezo. Wewe uwezo wako ni kupokea na kuteseka na kufa, lakini Yesu alikuwa na uwezo wa kusichukua na kusifinya na kusiharibu. Imeandikwa, aliyewekwa msalabani amelaaniwa. Endelea.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo.
Hebu rudia tena, sikiza na usome pole pole. Hapo ndipo nilikuwa nataka watu wa Mungu wasikie. Hili kwamba baraka ya nani?
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu.
Hili kwanza. Kumbuka yameanza kusema Kristo alitukomboa na laana. Sasa unashangaa alitukomboa nje. Tulipokombolewa na laana, maandiko na hebu inua mikono yako mbili juu, sema kuanzia leo, laana ya kutamkwa, laana ya kuelekezewa na laana ya kujitafutia, Kristo aliniondolea. Kristo aliniondolea. Kristo aliniondolea. Kwa sababu imeandikwa, aliyelaaniwa ni yule aliyekufa msalabani, lakini mimi sikufa. Yesu alichukua hizo laana zikaharibiwa pale msalabani. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu.
Pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Hebu sema, Kristo alinikomboa mimi, sifai tena kutembea kwa hizo laana katika jina la Yesu. Sifai tena kutembea katika hiyo maonevu katika jina la Yesu. Sifai tena kutembea katika hiyo mitengo katika jina la Yesu. Funga macho na useme sifai tena. Mimi nilikombolewa, hata kama ngo alifeili, hata kama wale wengine walifeila, mimi sitafeili katika jina la Yesu. Bwana nguse tumbo yako, Bwana nguse kifua, Bwana nguse nywele, Bwana nguse miguu, Bwana nguse mikono. Kristo alikukomboa laana ya mahangaiko, laana ya mang'ang'ano, laana ya chuki, If I read that scripture, worries and fears inaniacha. If I read that scripture, every moment I read it, I get more, more, more confidence ya kwamba hata kama nimetoka kijiji ya failures, I am not a failure in the mighty name of Jesus. Hata kama nimetoka familia watu kufa mapema, I'm not dying in the mighty name of Jesus. Hiyo roho ya kufuta watu makaburini hainipeleki pa. Nimekataa katika jina la Yesu. Hata kama nimetoka familia ya watu wasio na heshima, hiyo roho nawaambia iwarudie. Mimi natembea na uwezo wa ajabu, ninatembea na nguvu za ajabu, ninatembea na ushindi wa ajabu, ninatembea na baraka za ajabu, ninatembea na utajiri wa ajabu, ninatembea na mafanikio ya ajabu, ninatembea na afya ya ajabu. Kristo, hebu sema Kristo. Hebu inua mikono yako, sema leo hii naanza kupokea baraka ya Abraham. Sema ninakataa matamko ya waliosema eti Wakristo ni maskini. Sema kuanzia leo ninapokea baraka ya Abraham maishani mwangu. Abraham was very rich. Actually, he was not rich, he was wealthy. Wealthy Abraham. That is the second thing unafaa kuitisha kama Mkristo. Number one, success. Number two, wealthy. Inua mikono juu, sema nandai mali yangu katika jina la Yesu. Sema milango yote inayosababisha nipokee mali iambie funguka katika jina la Yesu. Milango ya kibarua, milango ya biashara, milango ya sponsors, milango ya supporters, milango ya mabiashara, ya kazi, ya maofisi, iambie funguka mbele zangu in Jesus name. He was very wealthy. Kuna kizungu inaitanga sumptuously wealthy and rich. Sumptuously wealthy, meaning you don't lack anything day by day. You eat and you eat in luxury. May the Lord give you that in Jesus' might. Sema amen. You eat and you eat in full. Bible inasema in the book of Joel, you shall eat and get satisfied and praise the name of the Lord. Sema amen. Roho ya maskini hakuna mahali imeambatanishwa na Mkristo. Ni watu tu wanakupiga vita na kuambia wewe ukiwa maskini una shida, siku utakufa unaenda mbinguni. Utashangaa mbinguni hakuna maskini. Mbinguni they are too wealthy. Wako na chakula wanakula wanaacha. Wana mavazi meupe. Wale kule wanatembea kwa nyumba kubwa, mansions. Yesu alituambia, I go to make you and prepare you mansion. Sasa hapa duniani anza kupokea hiyo neema katika jina la Yesu. Anza kupokea hiyo neema katika jina la Yesu. Anza kupokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema ninaipokea in the name of Jesus. Abraham was successful. Abraham was wealthy, sumptuously wealthy. Number three, there was no great man like Abraham. He was great. Great. Bible inasema hili baraka za Abraham sikujie mataifa kupitia kumpokea Yesu Kristo. Hizi vitu haziwezi kukupata kama hujampokea Yesu Kristo. Sema amen. Biblia inasema tukimpokea Yesu baraka za Abraham ndio zinakuja. Hebu soma hapo.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu,
Iwafikie sisi ambao sio wana wa Yakobo, sio wana wa Israeli. Endelea.
tupate kupokea ahadi ya Ya Roho kwa njia ya imani.
Tupokee kwa njia ya imani ahadi ya Roho. Roho. Kuna watu ukiambiwa pokea roho, unafikiri ni roho wa kunena na lugha, unafikiri ni roho wa kukuchangamsha mwili. What is the description of a spirit? What is a spirit? Nikikwambia wewe uko na roho fulani, what am I trying to say? Nikikwambia uko na roho fulani na kuongoza, una roho fulani iko ndani yako, what am I trying to say? Ninajaribu kukuambia kuna invisible force. Hebu sema nguvu isiyoonekana. Sema invisible force. Hiki kitu ukikitambua, hakuna pepo atakaye kufuata tena katika jina la Yesu. Ukijua tukisema roho tunamaanishanga there is an invisible drive, invisible force, invisible energy, invisible power ambayo inakusukuma. Kuna roho nikisema kuna roho uko nayo na sikutaki karibu na mimi. Kuna roho uko nayo na ndio maana uko masikini. Kuna roho uko nayo na ndio maana unatafuta na upati. Ninamaanisha hivi, unataka spika kama hii, unataka kwenda mahali spika hii lipo ndio ukapate kulichukua. Ukianza safari ya kwenda pahali spika ilipo na uko na roho ya kutopata spika forever, uko na roho ambayo imekuzuia kupata spika. Ukianza kutembea kwa hiyo spika, the invisible force, invisible because hauioni, invisible because hauisikii, invisible because inakutawala lakini unjui. Ukianza kwenda mahali kuna spika, kuna kitu fulani kitakwambia spika haiko pande hiyo, iko pande hii. Kwa hivyo unaenda huku kutafuta spika ukiwa umeiwacha pande ile. Unarudi unasema leo nimetafuta spika sikuiona, unatoka nyumba. Unasema kesho nitaenda kujaribu tena niipate. Spika iko pale, badala uende uchukue, unasikia kitu kingine kinakuongoza, haiwezi patikana kule, unaenda kuitafuta pande hii. Unatafuta. Kuna invisible force ambayo inakutawala. Yaani maana yake kuna kiroho fulani uko nacho. Tunapoongea kuhusu roho inakutawala, tunamaanisha kuna energy inayo drive away from your blessing. Who is understanding now? Kuna energy. Kila mara hiyo energy, ukiamuka utafute kazi, inakupeleka pande kazi hakuna. Kuna energy ile kila mara ukitaka upendwe na kamjomba, hiyo roho inakuletea kisirani badala ya kupendwa. Kuna energy. Roho ni energy. Hebu sema roho ni energy fulani inayo push ama na pull. You understand what I'm saying now, child of God? So ndio maana unasema mimi nimesoma lakini sijui ni kitu gani kinanizuia kupata kazi. Mimi ninachumbiwa na kabisa mtu ako positive, mtu ako na mawazo kabisa, anataka kunioa ama ninataka kumuoa, lakini kuna kitu ninakataliwa. Nikitaka tena ninakataliwa. Uko na roho. Angalia mtu mwambie uko na roho. Ni roho. Sema amen. Roho. Yesu alisema when the Holy Spirit comes upon you, you shall receive power. In Acts chapter 2 verses 8, you will receive power. And that power you receive will drive you to be my witnesses. Now you cannot be my witness. Kaeni mahali mmejikunyata. Mkitoka mtapigwa. Ngojeni katika hiyo room nimewaambia mkae. Yesu ndiye anaongea. Acts chapter 2 verses 8. Lakini Yesu akasema, lakini wakati mtasikia kiwiliwili, msikie kiumboyumbo, msikie mabati na dodoma dodoma, na kila mtu ajisikie kichwa kinawaka moto, tokeni nje sasa. Mumepata spirit anaitwa Mtakatifu, na mtakuwa na uwezo wa kunishuhudia. So when I say uko na roho, ninamaanisha tu kuna energy uliopokea.
Na energy inaweza kuwa inayokusukuma uingie katika kushinda, ama energy inakusukuma uingie katika kushindwa. Hebu inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Sema roho zote zinazonifanya niondokewe na baraka, niondokewe na baraka. Sema hizo roho siniachilie, siniondokee. In the name of Jesus, siniachilie. In the name of Jesus, siachilie maisha yangu. Out in the name of Jesus. Ondoka, ondoka ndani yake. Get out, get out, get out, you evil energy, you evil spirit. Get out in the name of Jesus. Achilia mateso, achilia roho ya maonevu in the name of Jesus. Come out, come out in Jesus' name. Roho ni energy. Unapokea energy inayoenda kinyume na ndoa yako. Unapokea energy ukianza biashara unasambaratika. It is an energy fulani inakusukumanga mbele ama nyuma. Kiroho fulani. Wewe unachumbiwa lakini kiroho kinakutenganisha. Wewe unaambiwa nitakusponsor lakini kiroho kinaondoa sponsor. Wewe umesoma unataka kazi lakini kiroho kimezuia usipate kazi. Kuanzia leo every negative spirit inayokusumbua na kukoteza ikuachilie katika jina la Yesu aliye hai. Ikuachilie katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono juu, sema na kitupa mbele na kitupa mbali, ninakiondoa kiniondokee kiroho. Kuna watu kinaondoka, kuna watu kinaachilia. Sikia kinaenda, ndicho hicho kinaondoka, ndicho hicho kinaondoka. Kimevunja ndoa, kikavunja mahusiano, kikavunja utajiri, kikaharibu kila kitu, kikuachilie katika jina. Siku utajua hiyo, utaanza kupata upenyo wa maisha. Abraham was successful. Abraham was very wealthy and he was very great, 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 great. Pokea roho ya kuwa great in your family in Jesus' name. Being great in your family and being great in your village in the name of Jesus. Sema amen, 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 amen. Pigia Yesu shangwe na vigelegele kanisani. Sema amen. Fahamu nyota yako. Fahamu nyota. Fahamu nyota. Fahamu nyota. Tunapohubiri kuhusu nyota, watu wengi kule nje wanaanza kusema haya mahubiri ni ya waganga wa kienyeji, haya mahubiri ni ya wachawi, haya mahubiri hairuhusiwi kanisani. Kuna watu wanaanza kuongea hivyo. Ingekuwa ni ya kishetani na nimesikia wakiongea, singeendelea kuyahubiri. Katika Bible mara 71 Bible imeongea kuhusu nyota. Sema amen. Katika Bible mara zaidi ya 5 kuna watu Biblia imewaita manyota. Kuna watu kwa Bible imewaita nyota, tukiinclude our Lord Jesus Christ, ambaye kwanza alijiita mwenyewe, hakuitwa na watu. Mwenyewe ndiye alijiita ni ile nyota la asubuhi. Sema amen. Kwenye kitabu cha Ufunuo. Tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo tunaona watu waliona nyota ya Yesu. Yesu alipozaliwa wakaona nyota lake. Wakaona nyota la Yesu. Nisikize mwenzangu uliye kanisani, ukiwa influence na watu wasio soma Bible in a spiritual manner, uanze kutembea katika hekaya na hadithi na opinion za watu, ambapo wanadamu wana akili na akili ya mtu ina nguvu sana. Anaweza kuambia kitu ukatoka kwa msingi wa eneo ambalo Mungu anataka utembee, maana mwanadamu ana akili. Sema amen. Nisikize, Yesu alipozaliwa Bethlehemu wa Yuda, ukiwa mwanadamu ukizaliwa nyota inaonekana. Mathayo mlango wa 2 na mstari wa 2. Yesu alipozaliwa Bethlehemu wa Yuda, Mungu alimpatia nyota, na haikuwa nyota tu, lakini ilikuwa nyota kubwa kubwa, ikaangaza akizaliwa Bethlehemu mwa Yuda, akizaliwa pale Samaria, Middle East. Akazaliwa Middle East. Middle East ni kama vile umbali wake ni kama kutoka East Africa unaenda mpaka the Gulf of Arabs. Unanielewa? Nikueleze, ni kama unaenda mpaka West Africa. You use like 10 hours ukienda na ndege kutoka Far East ukuje Middle East. Ukiwa na ndege unatumia masaa 6, masaa 10. Masaa 10 ndio ufike Middle East.
Lakini siku ambapo Yesu anazaliwa hakuna ndege. Hakuna ndege. Siku Yesu anazaliwa hakuna periscope. Periscope ni chombo ambacho kinatumika na wasomi kuangalia nyota wasione. Hakukuwa na periscope. Sema amen. Ujuzi ule haukuwa umefika duniani. Sir Isaac Newton hakuwa amezaliwa. Isaac Newton ametokea tu hapa hapa kidogo hapa, sijui 16th century. Wale kwa wasomi. Sema amen. Wale mlitoka shule juzi, mimi nilitoka kitambo lakini za kwangu nilizaliwa nazo. Sema amen. Sema amen. Amezaliwa juzi ndio aanze kuinvent light, ainvent tu vitu fulani, angonganishe hivi. Amezaliwa juzi. Sema amen. Hakukuwa na usayansi namna hiyo, lakini Yesu anapozaliwa kuna watu walisoma nyota ya Yesu. Nisomee Matthew chapter 2 kwa haraka.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi akazaliwa
Zamani za mfalme Herode.
Zamani zile za mfalme Herode. Wacha niwasalimie walio nje wakiendelea. Endelea kusoma.
Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu.
Ati Yesu alizaliwa wapi? Bethlehem gani?
Ya Uyahudi.
Ya Uyahudi. Terry, God bless you my dear. Amen. Bethlehem ya Uyahudi. Yesu alipozaliwa pale, sema amen. Watu ambao hawana periscope, they do not have any scientific instrument that can help them see the stars. Amen. You can ask yourself, how did they see it? Na sasa nisikize. Bible inasema mamajusi waliotoka mashariki ya mbali. Sema amen. Wakaona nyota ya Yesu. Waliona, hata ukainua macho huwezi kuiona. Lakini mtu anapozaliwa nyota yake huwa anaipewa saa ile ile amezaliwa. Ikiwa Yesu ndiye mwokozi wa ulimwengu, ikiwa Yesu ndiye mwokozi wetu na alikuwa na nyota yake, mtu anakuambia nje ya kwamba hauna nyota? Kipindi ambapo hata vyombo vya habari zinatuambia kuna manyota wa mpira, manyota wa mpira, kuna manyota riadha wanaokimbia, star ya kukimbia, kuna manyota wa kisiasa. Mbona hawataki wewe uliokoka uambiwe na wewe ni nyota, uambiwe na wewe uko na nyota yako? Sema leo niko na nyota yangu katika jina la Yesu, na nimekataa nyota yangu ikitumika na wengine katika jina la Yesu. Sema aliye na nyota yangu aitapike katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Yesu alipozaliwa Bethlehem mwa Juda, tazama mamajusi kutoka mashariki ya mbali walitokelezea wakiuliza, yuko wapi aliyezaliwa? Hawakusema mtoto aliyezaliwa, bali wanasema aliyezaliwa mfalme iti wa Wayahudi. How did you know? And this is a baby, never gone to school yet, not even spoken, not even speaking, not even walking, but they can detect and they can understand this born is the king of Israel. How did they know? Endelea, Bible inatuambiaje?
Mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki.
Tuliona nyota yake mashariki. Ile nyota iliyoonekana iling'aa sana, iliangaza sana, na ilikuwa na maandiko ndani yake. Na maandiko yaliyokuwa kwa ile nyota ni kwamba hii nyota si ya kawaida. Hii ni nyota ambayo ina reflect somebody aliyezaliwa. Iko na description, aliyezaliwa anaitwa mfalme. Nyota ya mtu inakuanga na description, umezaliwa ufanye nini duniani. Na kile ambacho utakifanya duniani kitakusababisha usiwahi kuwa mbega, usiwahi kuwa muombaji. Bible inasema kwenye kitabu cha Proverbs ya kwamba na kipawa cha mtu ama nyota ya mtu ama talanta ya mtu ama gift ya mwanadamu umtengenezea njia na anaweza kukula na wafalume. Sasa kile ambacho walifanya wanapoiba hiyo gift yako ama kuifunika, nyota inaweza kuibiwa. Wakiiba wanaweza kuiusia mtu mwingine. Wakiiba nyota yako wanaweza kuamua wao wenyewe kuitumia na wanakupea kitu kingine ambacho ni shida shida.
Wanakupia kitu kingine ambacho utang'ang'ana na maisha. Ukiona unang'ang'ana na maisha ni area ya nyota yako, maana nyota ya mtu ndio inakuanga imembebea kibali chake. Yesu siku moja amekutana na mtu akamwambia, limebarikiwa tumbo lililokubeba na matiti ulioyanyonya yamebarikiwa. Kwa nini? Waliona nyota imeanza kuangaza. Wameona nyota yake Yesu imeanza kukumbalika. Nyota yako ni wewe, na wewe ni nyota, na nyota yako imebeba ufanisi wako. Sasa ukiona haufanikiwi ni eneo la gift ambayo Mungu alikupea. Ukiona ufanikiwi ni eneo la kipawa. Ukiona ufanikiwi, mikono yako ilishalogwa, akili zako zilishafunikwa, miguu ilishafungwa, kitu chochote ulicho nacho kizuri kishachomolewa. Nikueleze kwa ufupi, nyota ni kiashiria cha rohoni, kiashiria ambacho ni kama moshi, ni kiyeyusi kinayeyuka ndani ya mtu, ya kwamba mtu huyu akiingia kwa mikutano kila mtu anatulia, wanaelezwa wametulia. Lakini kuna mwingine akiingia kwa mkutano wana riot. Sasa kuna kincha fulani kinatokea ndani yake, kuna kitu kinayeyuka. It's a virtue. It is an internal power ya mtu, invisible force ndani ya mtu, ya kwamba mtu yule akishika kitu chochote kinanawiri, kinaendelea. Lakini kuna mwingine ukimwachia kinaisha. Now let me show you, it is an eternal force ndani ya mtu, ni kiyeyushi fulani kiko ndani yako. Siku moja ninatembea usiku na kuna giza, ghafla nikakuta mahali kumewaka moto kama moto wa tochi kubwa ama chimney. Chimney ama tililabu ilikuwa kimewaka msituni. Nikajiuliza ni kitu gani kinawaka, ama taa iliwachwa na nani pale? Nikueleze, nikasema niangalie. Nilipofika nilikuta ni chura. Usiku wa manane chura, ndani ya chura kuna jinsi ambavyo unjifurisha. Chura kuna vile, na unaelewa the mysteries of a frog. Number one, nyoka hawezi kumeza frog. Sijui kama unaelewa hiyo. Nyoka anaweza meza panya, nyoka anaweza meza hata mbuzi, lakini frog ni ngumu. Nyoka anapokaribia kumeza frog, frog kuna jinsi anajifanyanga, anakuwa kama ukurasa wa kitabu. Anajifanya hivi. So kinywa cha nyoka mdogo aweze akammeza. Alafu nyoka akitoka anajirudisha tena anakuwa chura. Ana mysteries zake chura. Namba pili, usiku ukifika chura ni kama millipede. Chura ni kama nyoka. Nyoka pia ana moto wake ndani ambao unawaka. Sasa chura anaweza pulisa kutoka ndani yake ndani. Hahitaji kutembea na tochi usiku. Chura hahitaji kutembea na lap. Yeye ndani yake vile Mungu alivyomuumba, utoa ncha fulani chura, utoa pofu fulani, likitoka mahali alipo tu kunawaka moto. Na moto ule unaweza ukawaka ukapita ukauona ndio huu. The same na millipede. Wangapi wanajua millipede anaweza kuwaka moto? Wachache tu hawa, wachache. Millipede pia anajikunja style fulani, anawakisha tililap kutoka kwa mwili wake. Hana ancha ya kumulikiwa na mbaramwezi, yeye ana wake, anamulika. Nyoka the same. Kuna nyoka anaakisha pia. Ukiona moto ukienda ukafikiri ni moto, unakuta ni nyoka anakumeza. Sasa ndani yako na wewe kuna kitu kiliwekwa na Bwana. Kile kitu ukianza biashara ndogo kinaendanga kikiyeyuka, kikijipanua, kikijipanua, kikijipanua. Ulianza na kibanda, baadaye watu wanakuta uko na wholesale. Kinayeyukanga ndani ya mtu. Kile kitu unaandikwa kwa kampuni kwanza, unakuwa piecework wa kurogota makaratasi na wa kufangia fangia, lakini maanake kila kitu uko nacho ndani hakijawahi ondolewa, hakijawahi toka. Unaangaliwa na boss anakuambia ebu toka kwa kufangia, kuja usimame umpokezi wa watu, kuwa mtu wa kupokea watu akitaka kuniona. Kutoka pale unakuta kuna mtu namjua nikiwa kijana mdogo, alikuwa hospitali moja na alikuwa mtu wa kufangia na ile broom nikiwa kijana mdogo. Baadaye nilipotoka miaka mingi nikaenda kumkuta akiwa full doctor.
Full doctor akapewa kusimamia hospitali. Nikaenda kwa wazazi wangu nikawauliza, huyu mtu si alikuwa mfangiaji? Wakasema enyewe, lakini hatujui amesoma lini akakuwa daktari. Anakuchoma sindano na unapona. Anakuandikia mandawa unatumia unapona. Ninamwangalia nasema mtu huyu alikuwa mfangiaji kwa hospitali. Sasa kuna kitu Mungu alikuumba nacho. Wakati unapata kakitu kinasaidianga kakitu kupanuka, na kile kitu kupanuka, hiyo kitu kinaitangwa kwa Kisungu fatiyu, ama kwa Kiswahili kinaitangwa ni kitu kinajeyuka ndani yako. Yaani nyota, niite nyota ndio uelewe. Naomba nikusomee maandiko kwenye kitabu cha Luka, nikuonyeshe hicho kitu. Kwenye kitabu cha Luka mlango wa 8 na mstari wa 45. Luka mlango wa 8 na mstari wa 45 na kuendelea. Yesu akasema,
Ni nani aliyeniguza?
nani ambaye amenigusa? Yesu anatuambia kitu ambacho hatujawahi kukifikiria. Yesu anauliza watu wengi sana wanaomfuata, wengine wanamsonga songa, wengine hata wanamsukuma sukuma, lakini Yesu anauliza swali ambalo ni la kuwaza, swali ambalo ni la kujifikiria. Yesu anauliza wale watu, ni nani amenigusa? Endelea.
Basi watu wote walipomkana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa,
Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, Bwana boss. Kama ni siku hizo angeitwa boss. Angesema boss. Yesu anasema nani amenigusa? Lakini pale unasikia mmoja anasema boss. Unauliza ni nani aliyekungusa? Unauliza ni nani aliyekungusa? Endelea.
makutano haya wanakuzunguka zunguka na kukusonga.
Kuna watu wengi Yesu ambao wanakusunguka sunguka. Yesu akasema ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, watu wote wakakana, sijamkungusa. Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kusonga songa. Makutano haya yanakusunguka na wanakusukuma sukuma. Maana yake huwezi ukadai ni nani aliyekungusa. Huwezi ukadai. Petero anafikiri munguso huu ni ule munguso wa kawaida, lakini Yesu anaelewa kila mtu ana nyota yake. Hebu sema niko na nyota yangu, na nyota yangu inafanya kazi. Sema nyota yangu haijazimwa, na kama imezimwa leo inawaka katika jina la Yesu. Sijui kama nina mtu kanisani, piga makofi kwa Bwana Yesu. Yesu anauliza ni nani aliyenigusa na ni nani ambaye ananingusa. Petero akamwambia msukumo ni mkubwa, msongasongo ni mkubwa. Maandiko yanasema mstari wa 46, Yesu akasema mtu alinigusa. Je, unajuanga wakati ndoa yako imeguswa? Imeguswa? Ushajua wakati biashara yako inaguswa? Ushaelewa wakati afya yako inaguswa? Alafu watu wanakuambia hapana, ni kawaida. Hii ni kawaida. Kuna kuguswa kusio kwa kawaida, ambao kwingine kuna maanisha kiyeyusi kiyeyushe nyota yako iondoke. Kinachoyeyusha kiondoe hiyo nguvu yako ya kufanya biashara, kiondoe nguvu yako ya kusimamia hiyo ndoa, kitoke kiyeyushe. Yesu anasema hapana, kuna mtu amengusa mimi. Kuna mtu angalia vizuri anasema biashara hii vile ilivyo sio vile nilianza. Kuna mtu mwingine ana akili sana, anasema tangu nilipoingia Nairobi sikuwa ninakosa kazi, sikuwa ninakosa chakula, sikuwa ninashindwa kulipa nyumba, lakini naona kuna roho za kushindwa kazi, kuna roho za kushindwa kulipa nyumba zimeanza. Na ukiangalia unaweza kujua zilianza mwaka ukianza ama zilianza last year. Unaweza kuangalia ukaona kuna kitu kilikungusa, munguso sio wa kawaida. Sijui kama naongea na watu kanisani. Wajua kanisani kuna watu aina tatu. Kuna wale walikuja kulala, kuna wale wengine ambao walikuja kupokea neno, na kuna wale wengine walikuja kuangalia mavazi ya watu vile wamevaa. Sijui sasa wewe unapokea neno ama uko wapi? Sema amen.
Kuna mwingine alikuta kwa nyumba anambweka, wacha niende kanisani nikajiunge na wenzetu. Huyo hakukujia kitu, lakini kuna mtu alikuja akiambia Bwana, nikifika niangalie moyo wangu, angalia maombi yangu, angalia kilio changu, nitengeneze. Kuna mtu alikuja kanisani na purpose. Sijui kama naongea na mtu kama huyo. Sijui kama naongea na mtu kama huyo katika jina la Yesu, ambaye amechoka kufungiwa njia zake, ambaye amechoka kupewa promise na sitimii, ambaye amechoka kusoma na hapati kazi, ambaye amechoka na vifo zisizo za kawaida, ambaye amechoka na kuchukiwa na rejection, ambaye amechoka kuanza mambo na inakwama kwama. Sijui kama naongea na mtu wa namna hiyo. Hey! Nasema hey. Yani Yesu akasema sikiza, nimeguswa lakini si kawaida. Hapa ni kama nimedungwa na kitu. Akasema Yesu akasema mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimefanya nini? Ongea tena, nguvu zimefanyaje? Lakini alikuwa anasimama, lakini alikuwa anaongea, lakini alikuwa hajaanguka, lakini anasema kuna nguvu zimenitoka. Kuna nguvu zimenitoka. Kumbe mchawi ama shetani anaweza kujua kuna nguvu iko ndani yako. Hebu sema kuna nguvu iko ndani yangu. Mtu mmoja aseme kuna nguvu iliyo ndani yangu. Mtu mmoja aseme kuna nguvu iliyo ndani yangu. Anasema nguvu imekuwa ndani siku zote, lakini kuna munguso nimeguswa, nguvu ikayeyuka. Have you ever noticed yourself ya kwamba kuna jinsi ambavyo maisha yako yamekuwa, lakini ghafla ukapiga kona ambayo haukuwa unaitaka? Sijui kama naongea na mtu. Watu walio na akili ya namna hii ndio wanaamua kufunga na kuomba mpaka Bwana asikie na atende. Ndio wanaamua kusoma Biblia mpaka wakutane na maandiko inayojibu maswali ya maisha yao. Ndio wanaamua waende kanisani wakutane na nabii ambaye Bwana amewatuma makusudi ya maisha yao. Wanaangalia, wanajua nguvu ya biashara imewatoka, nguvu ya ndoa imewatoka, nguvu ya afya imewatoka, nguvu ya mawazo imewatoka. Yaani anaangalia anajua si kuwa hivi nilivyo. Haya maisha si yangu. Anasema kuna kitu kilikuwa ndani lakini kimenitoka. Petero anajaribu kumwambia watu wamekungusa, kumwambia Bwana, sikiza Bwana, kuna salamu nimesalimiwa. Hilo salamu halikuwa tu ni salamu ya kufahamiano, ilikuwa ni salamu inatoa kitu ndani yangu. Nywele ziliyeyuka nilipomsalimia. Nywele zilifanya nini? Ziliyeyuka. Nilipomsalimia hivi nilisikia vitu zinaniingia. Nilipomkutana naye nikamwangalia, nikasikia nywele zikasimama. Huyo mtu alikuwa na wazo. Si salamu ya kawaida. Not every salamu inamaanishanga kusalimiwa. Angalia mwenzako mwambie not every salamu ambayo inamaanishanga ni kusalimiwa tu. Kuna zingine zinatoa kitu ndani yako. Kuna zingine zinatoa kitu kwa nduka. Kuna zingine zinatoa kitu kwa ndoa. Amekusalimia lakini tangu siku hiyo mnafarakana na mkeo, mnafarakana na mumeo, lakini ni salamu tu. Yesu anasema nguvu hazijaingia lakini zimemtoka. Maana yake zilikuwa ndani yake. Ulikuwa na nguvu ya biashara, mtoto alikuwa na nguvu ya masomo, mume alikuwa na nguvu ya kutafuta kazi na anapata. Siku hizi anatafuta, anarudi kwa nyumba, shingo upande, shingo limeinama, anasema nimetembea, nimesunguka. Hata yule alikuwa ameniaidia hakuwa kwa ofisi. Kuna nguvu zilikutoka, kuna nguvu ya biashara ilikutoka, kuna nguvu ya afya ilikutoka. Magonjwa ulionayo sasa sio yale ambayo ilikuwa mwanzo, ni mapya kabisa. Hayajawahi kuwa kwako, haijakuwa kwa nyumba yenu, haijakuwa na ukoo, ni wewe amekupata wa kwanza. Kuna nguvu zilikutoka. Inua mikono juu, sema katika jina la Yesu. Sema nguvu iliyonitoka, ya iwe iliondolewa ama ilitoka yenyewe, nguvu ya maisha yangu, hebu sema njoo. Hamukuzaliwa hivi wala sikuzaliwa hivi. Kuna nguvu zinaingianga na kuna nguvu zingine zinatokanga. Ulikuwa tajiri sana, zikatoka nguvu za utajiri, zikaingia za umaskini. Ulikuwa wa kupendwa, kusalimiwa, kumbusiwa, kusaidiwa. Ulikuwa unajipakwa kama sabuni, mafuta Yolanda.
Siku hizi umekuwa aloe vera. Umekuwa aloe vera. Anayekuja karibu nawe unakuwa mbita. Umekuwa kama Ruthi, ndiye anasema mimi nisiitwe Ruthi tena, niitwe nani? Mara. Maana yake ninaonja kama kiluma. Ni kwa aloe vera yani. Ninachukiwa, kuna nguvu ziliyeyuka nikiwa nimelala. Niliota ndoto nikaona mtu amekuja kuninyoa tu nywele. Na tangu niliponyolewa nywele kwa ndoto, bosi ameanza kuwa mkali mkali mkali. Niliota nalishwa lishwa vyakula. Tangu nilipomaliza hiyo ndoto, tumbo likaanza kunguruma lenyewe na kuuma tu. Sielewi, kuna nguvu zinatokanga na kuna nguvu zinaingianga. Wewe uliyetokwa na nguvu ya utajiri, ninaona malaika wanatumwa leo hii wakuletee pesa, wakuletee opportunity, wakuletee fursa za kutajirika tena, za kuinuliwa tena, za kuona Bwana tena. Receive it in the name of Jesus. Imagine Mungu Yesu mwenyewe anasema nguvu, kuna kitu kimenitoka. Nyota inakaanga ndani lakini inaweza toka. Inatoka. Ndoto moja tu inatoka. Salamu moja tu ya mtu aliyekusalimia na mjambo linaondoka. Yaani nyota linaenda. Yesu anasema kuna kitu kimeniondoka mimi. Yesu akasema. Wajua maneno ya Yesu si ya apostle. Maneno ya Yesu sio ya bishop. Maneno ya Yesu sio ya prophet. Maneno ya Yesu ni ya Yesu mwenyewe. Very important. Angalia mwenzako mwambie, when the master is talking, keep quiet and listen. It's the master speaking here. Sio ubunifu wangu. Sio unjanja wangu. Eti ninakushika na maneno matamu matamu. Nimeona kwa Facebook wanasema hao wahubiri ni wanjanja, wanakushikashika na maneno matamu matamu. Nikamwambia sio sisi, tunafuata the hatua za master. Master anatuambia kuna kitu kimemtoka. Kama master kilimtoka, na wewe si unaweza tokwa na roho ya kimbali, si unaweza ukatokwa na roho ya kupendwa, si unaweza ukatokwa na roho ya kupendelewa, si unaweza ukatokwa na roho ya utajiri, si unaweza ukatokwa na roho ya ndoa, si unaweza ukatokwa na roho ya biashara. Eneo la maisha ya mtu kuna power inakuwekanga pale. Hiyo power ikiondoka hapo mahali panakukataa. Na kitu kikikutoka kama hujui kukirudisha, ambia mwenzako, kitu kikiondoka ikiwa haujui kurudisha, ishara ya kwanza ni mateso yanaanzanga. Unaanza kuwa frustrated na life, unaanza kusema Yesu, kama umeokoka, unaanza kuomba maombi ambayo mimi siwezi kuyaomba. Unaanza kuuliza, na Yesu ulienda zamani, kwa nini usirudi sasa twende mbinguni? Unaanza kuambia Yesu umechelewa sana, rudi niue. Nimekuja hapa nife. Mungu hauangi watu. Mungu anachukuanga watu. God does not kill human beings, he takes them home. Mtu anayeuawa huchinjwa kama amefungwa mikono na miguu. Sasa ndio unatupa macho, lakini Mungu akikuchukua unalala tu unakuta umeenda. Have you ever known mtu anayekufa hajuangi kama amekufa? Hajuangi kabisa mtu anayekufa. Mtu anayekufa uhisi kwamba anaota ndoto tu. Anahisi kwamba ni ndoto anaota. Kwa hivyo ni kama vile uliota ukiwa ndani ya wapi? Bwana asifiwe sana. So mtu anayekufa wewe ndio unamuona anakufa huku nje. Maana kama hajaokoka anarusha miguu, maana anaenda mahali, lakini yeye mwenyewe ni ndoto anaona. Anaona maono mahali kuna watu wanamkujia, anaona anamwambia njoo na hataki, sasa ndio anarusha miguu. Usiwahi kukaa karibu na mwenye dhambi anayekufa. Kitu chenye anaona afungangi macho, kitu cha kwanza afungangi macho mwenye dhambi anayekufa. Akusa anakufanga macho akiwa amepanua, maana kitu anaona pali anaenda, na mdomo pia alafu na ngumi zenye anarusha, shika miguu asikufe vibaya, kamata mikono weka. Na ukikaa vibaya karibia vile naonanga mnakaribia watu tukifanya deliverance, akikutupia teke mnaendanga pamoja. Maana hiyo teke si teke ya kawaida, unagongwa tumbo unaenda. Sasa ukiona mwenye dhambi anakufa, ambia daktari muangalie ako hapo, hata kama ni mama. Mama, daktari enda mama huyo huyo. Ukienda karibu unaweza pigwa kofi la maisha.
Sasa Mkristo hajuangi akifa. Mkristo ulala tu. Anakufanga. Mtoto anakufa. Mama yuko hospitali naye, msichana mdogo tu, lakini amejaa Roho Mtakatifu na ameokoka. Malaika wanamkuja wanamwambia, sasa tumekuja twende na wewe. Msichana anawaambia malaika, msikuje sasa, mama yuko hapa. Akiona nimeenda atalia sana. Sitaki mama anione nikifa. Malaika wanarudi tena. Lakini saa ya mtoto kwenda imefika. Mama yuko pale kitandani, anamcomfort mtoto. Mtoto amewekwa mandrip, mtoto amefunikwa mdomo, mtoto yuko pale anaona tu. Mama tena anamcomfort. Malaika tena wamerudi tena wanamwambia, sasa ni saa ya kwenda. Tunataka tukuondoe kwa maumivu. Mtoto anaambia malaika, tulieni kwanza. Mama bado yuko hapa. Sitaki aone nikienda. Sitaki aone akiona naenda atalia sana. Na sitaki nimwache mami akilia. Mama akamlisha mtoto, mtoto anakula msichana. Mama akamwambia mbindi yake, kidogo niingie msalani. Msalani ni lugha ya kiungwana, lakini sisi wa Kenya tunanga ungwana chooni. Wakenya ukiongea ungwana ni bure tu. Sema hatunanga ungwana sisi. Akaingia wapi? Chooni, chooni. Nilienda South Africa, alafu nimetoka Kenya. Nilipofika South Africa, unajua South Africa imegawanywa kuwili. Kuna sehemu ya blacks wengi na kuna sehemu ni whites. Ukiona black ako shambani tu. Sasa nilienda sehemu ya whites. Niko kwa wasungu. Alafu nilipofika tukakula vizuri, nikasikia kuna vitu zinafaa siondoke, maana when you eat you don't have to put some other things, the past tense you have to take it away, past tense. So zile nilikula jana past tense nikasikia ninataka nisiondoe. Sema amen. So nikaangalia rafiki yangu mzungu, na mimi ni muongeaji. Mke wangu anajuanga. Mimi ni muongeaji kabisa. Na wale wamekaa karibu na mimi wananijua. Sasa ukanichukia sababu ya kuongea, haki utanichukia sana. Mimi naitwa Kilonzi. I talk na majina nimesema na tidhanja mtu. Bwana, yaani unafanya kitu hivi unasema sasa nimekuunderstand. Yes, you better. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nikasimama mbele ya wasungu nawaambia, ai, hii chakula nayo. Nikamwambia, where are the toilets? Wasungu wakaniuliza, toilet? Nikasema, yes, toilet. I want to go to toilet. Wakaniambia, we don't have toilet. Nikasema, so where do you take them when you... Oh, mzungu akasema, oh, that language we don't use it here. Have you ever gone to South Africa? They talk like this language we don't, they are, most of them, they are Asians. So nikamwambia, did I say wrong? Akaniambia, almost. Anajaribu kunifariji, almost. So what do you call them? Akasema, in South Africa we don't call them toilets, we call them washroom. So I asked myself, do I wash or I toilet? So Wakenya hatunanga polite language. Wakenya sisi wenyewe ndio ambao unasema ambia mtu, hebu nipatie shilingi 50 na kama hutaki ukae. Na unaomba. Bwana asifiwe sana. Imagine naona pesa, unakuja kwangu unaambia hebu nipe 50, give me, nipatie shilingi 50 kama hutaki ukae. Na wewe unajua kabisa onja kunywa chai na unataka pesa, alafu unaniomba namna hiyo. Sasa nina understand I'm a Kenyan na unataka pesa na kupea tu because I'm a Kenyan. Siku moja nimeenda Tanzania kuhubiri Dar es Salaam, inaitwa Nda. Sasa nilipofika Dar es Salaam tukaletewa avocado na matunda kwa meza. Baada ya kukula avocado na matunda. Amen. Sasa hii ni ile wewe mwenyewe jisafu. So ilipoletwa mimi nikakula haraka haraka nikamaliza chakula. Nilipomaliza matunda iko pale, hakuna kisu. Hakuna kisu, haiko karibu. Nikwambia, kisu ilikuwa mbali, ni ile meza inazunguka hivi. Sasa nisiposema hivyo nikwambia i-table utafikiri imejengwa kwa mwenzi. Lakini ni meza inaitwa i-table ambayo ni kubwa, watu wengi wanakaa. Ukitaka chakula unazungushanga hivi inakufikia. Unazungusha hivi. Sasa mimi nilipofika pale nimekula haraka haraka nikashiba matunda ndio nataka, nikachukua avocado. Nikaambia Mtanzania, hebu leta hiyo kisu. Chenye niliambiwa mpaka leo sijawahi sahau. Yaani alishtuka. Na mimi ni mgeni mheshimiwa mhubiri, nikamwambia hebu nipe hiyo kisu. Alishtuka.
Nikauliza kwani nimekosea? Akaniuliza kwani ni ya kwako? Kwani ni ya kwako? Nikamwambia hapana, nataka nipe unataka? Unataka? Sasa mwenzangu pale kando akaniambia huku hatuneni hivyo, ni madharau. Nikamuuliza Kiswahili naongelewaje? Akaniambia ukitaka kusaidiwa unaanza hivi. Ausemi naomba. Unaanza na tafadhali mwenzangu, naomba nisaidie kisu. Nikamwambia nitakuwa nimejiuma ulimi. Nitakuwa nimejiuma. Wakenya hatunanga lugha ya kutia watu moyo. Hata unaenda mwenzako unamkuta yuko hospitali anakufa, unamuuliza kwani unasikia kukufa? Anakufa pa! Anaenda. Bwana asifiwe sana. Siku moja ndugu anaona mwenzake anakunywa sumu, anamuuliza unakunywa sumu? Mimi nimeona macho mabaya. Unakunywa sumu? Kunywa yote nitakuongezea. Wakenya hao. Tough. Mahasala. Tunazaliwa tu, na shule ndio nakuta mtoto ni mtukutu sana na kichwa ngumu, sababu akiamshwa kwenda shule anaamshangwa na slippers. Umelala hivi hivi, amka, maji iko, enda shule. Katoto kanaanza kulaaniwa kakiwa kandogo, nao kakiendelea kanajuanga lugha ni kuambia mtu etoka hapa ama nikukalie. Tumepoteza nyota. Tumepoteza nyota ya upoliteness. Hatuna upolite. Mama nyumbani anajua afanyi kazi. Mume ndiye anabeba matofali kule akijenga ghorofa. Anatoka kwa kazi amechoka. Mume anakuja hivi. Wewe ungemwona akitoka kubeba hiyo mawe. Anakuja hivi mume kutoka kazini. Akifika kwa nyumba, mama, saa hiyo hakuna kitu, hata hajui kama mume amechoka, hata hajui kumkaribisha anyway. Mume anaingia kwa nyumba peke yake, anamkuta mama ameketi pale na mambo yake. Masufuria ndio anasongesha. Mzee anaketi apumzike. Mzee anafikiri ataambiwa kaluka kamwambia njoo nyumbani mwenzangu, mume wangu nimeshinda aje, hakuna kuulizwa hiyo. Songesha, songesha. Wewe umekuja kukaa hapa namna hiyo, unjui kumekuwa usiku, hatuna unga na hatuna chumvi. Alafu unakuja one on one. Unaanza kuniambia mume wangu siku hizi anakuja kwa nyumba saa 5. Jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako juu, sema Baba wa mbinguni. Sema Baba wa mbinguni, naomba ukombozi wa nyota. Mwambie Baba nikomboe. Aliyechukua nyota yangu anirejeshe kwa jina la Yesu. Nikiwa kijana nilienda Uganda, nilikuwa karibu kupandwa huko. Karibu kupandwa Uganda. Nilipofika Uganda na umbiri, nikitoka nje wamama wote wanapiga magoti. Nabii mtumishi wa Mungu. Nabii mtumishi wa Mungu. Wanapiga magoti mpaka nasema Baba mbariki huyu. Baba nasikia ningezaliwa Uganda. Baba mbariki huyu. Nikavuka mpaka nikakuja Kenya. Sitaki kuongea, mtanipiga mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Turejeshiwe nyota katika jina la Yesu. Nasema turejeshiwe nyota kwa jina la Yesu aliye hai. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yesu anasema kuna kitu kimenitoka, na kitu hicho kimenitoka, kimetoka ndani yangu. Sema amen. Na kimetoka, kuna mtu kimemgusa, kuna mtu kimemsaidia. Sema amen, mtu wa Mungu. Kuna mtu kimemsaidia. Nyota yako Mungu aliweka likusaidie, lakini linaweza likatoka likaenda kufaidisha mtu mwingine, likaenda kusaidia ndoa lingine, likaenda kusaidia biashara lingine, likaenda kumsaidia. Umesoma haupati kazi, lakini aliyechukua nyota yako yeye anapandishwa cheo baada ya miezi 2, anaongezwa mshahara nusu mwaka, kila mwaka mshahara, lakini anatumia nyota yako. Ilikutoka, ilikutoka, ilikutoka. Inaweza toka. Yesu anasema kilimtoka. Yani kinaweza toka baba, kinaweza toka brother, kikakutoka. Ukawa mbosi ndio alikuwa anakuachia kusimamia kazi, lakini siku hizi wewe unasimamiwa na watu wapya.
Watu wanakuangalia pia wanakuhurumia, wenzako mlio kazini nao wanaojua historia yako ya kwamba wewe ndio ulikuwa unaachiwa kazi, wewe ndio ulikuwa unatusimamia, lakini sasa umeanza kusimamiwa, mnyote pamoja, mbuzi zote zinasonga pamoja. Wanakuangalia jicho pembeni, wanasema wewe ndio ulikuwa unatusimamia na hata ulikuwa na, kwa nini umeacha kutusimamia? Kitu kilitoka, kitu kilitoka. Sijui kama unanielewa baba. Kitu kilitoka. Nataka leo Bwana akusaidie ukiangalia kilichotoka. Kinaweza toka ukitembea ushagu, kinaweza toka mkiwa na mikutano mikubwa, kinaweza toka mkiwa kwa sherehe, kinaweza toka ukisalimiwa, kinaweza toka siku nguo yako ilipopotea, kinaweza toka siku ambayo ulipewa zawadi, kinaweza toka chakula fulani ulichokikula, kinaweza toka kwa ndoto uliyoiota. Kitu kilipotoka, uliamka asubuhi ukakuta unaumwa umwa mwili. Tangu siku hiyo umekuwa wa kuumwa wa magonjwa yasiyopona. Inua mikono, sema kilichonitoka. Sema leo kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu. Kirudi tena. Kirudi tena. Sema njoo. Baraka zangu njoo. Katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amen katika jina la Yesu. Sikia, nyota likiondoka, unaanzanga kukataliwa na kazi. Unaanzanga kukataliwa na ndoa. Unaanzanga kukataliwa na mandawa. Daktari anakupatia dosi kamilifu, unamaliza lakini bado mgonjwa. Daktari anakuandikia prescription nzuri, unamaliza shindano lakini bado kwa mgonjwa. Kitu kinachosababisha watu wapone wakitumia hiyo dawa kilikutoka. Ayubu mlango wa 8. Ayubu mlango wa 8 na mstari wa 18. Bible inasema, lakini uking'olewa mahali pako. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yani ulikuwa na biashara na mbamba lakini limeanza kukataa mpaka unasema sasa nitahama hapa. Unang'olewa mahali pako. Lakini watu wakakuangalia, kitu kikang'olewa kikatoka ndani yako. Yesu anasema kuna kitu kimenitoka. I pray in the mighty name of Jesus that the favor that you received from God, that no one will take it away from you in Jesus' name. Favor can evaporate. Favor can go out of someone. Favor can outgrow you so that now you do not have favor anymore. Isha ku override. Yani, I don't know which word I can put there, but isha yeyuka. Isha yeyuka. Ikaenda. Evaporating. So there are some people ambao wanasema, mchungaji, ninangojea Mungu siku ambao atanishukia ndio nitapata kazi. You are waiting here but your favor has gone over there. So unasema unamngoja Mungu hapa wakati Mungu anakungojea kule mbele. So you think God is behind you but God is over there and you are waiting for him here. Kwa nini hujaolewa? Ninangojea Mungu. Mungu naye mngojea yuko mbele, hayuko hapa. Hayuko nyuma, yuko mbele huko. So si kungojea sasa, anza kumkimbiza katika jina la Yesu. Yuko mbele. Sema amen. Hayuko hapo ameketi. Hayuko hapo. Wanaulizwa hivi, mnatafuta aliyekuwa amekufa kwa wafu kwa nini? Wanasema tunamtafuta Yesu ambaye alizikwa Mnazareti. Hayuko hapa, alishaondoka. Unamgoja makaburini, alishafufuka, hayuko makaburini tena. Sasa unamgoja hapa na yuko kule mbele. Kile ambacho kisha kuacha kikutafute sasa katika jina la Yesu aliye hai. Hapa nisikie amen. Lakini aking'olewa kwa duka yake, aking'olewa kwa ndoa yake, aking'olewa kwa siponza, aking'olewa kwa wasaidizi na wafadhili, aking'olewa mahali pake, hapo mahali ndipo panamkana. Sio mtu amekukana, ni kitu kiliyeyuka hapo mahali pakakukataa. Ukaanza kukataliwa kataliwa na duka yako. Na ikikukataa hakuna kufanikiwa tena. Kitu kilikutoka. Kabla hujaenda nyumbani leo, kirudi katika jina la Yesu. Tukimaliza maandiko yanasema na kusema mimi sikukuona. Have you ever seen wachumba wawili ambao wamechumbiana? Baadaye kitu kinaingia, mmoja anakuandikia SMS anakuambia ukisema unanijua nitakuua. Siku utasema uliniona. Siku utathubutu kusema unanijua.
Siku utathubutu kusema uliniona, lakini mmekuwa naye, mmekula naye, mmekunywa naye, mmefurahi pamoja, lakini baadaye kitu kinatoka ndani yako kilichofanya akupende. Do you know everybody, kuna kakitu na ndani yako kanafanya upendwe ama ukataliwe. Not every time watu wanakukataa, ni kitu kiko ndani yako kinawa repel. It is repelling them every time you just go to the people, then discuss, they scatter. Watu unaona wamekusanyika mahali ukiingia. Do you know kuna watu wanaweza kuingia kanisa likakwisha? Do you know that? Kuna mtu anaweza kuingia kanisani kanisa likaisha. Uf. Na ajui ni yeye anaendeleanga kukutia moyo. Hapana, watu watakuja, lakini yeye unaweza leta brother kutoka home hakuje kukaa na wewe ndugu, ukasimamishwa kazi kwenye kampuni. Eh? Kuna mashetani ambayo ukianza kuyatoa, uliza level yako ni ngani ya kuyatoa. Sema amen. Maana kuna pepo unaweza kuanza kuitoa likakuangalia alishtuki. Alishtuki, baadaye linakuuliza wewe unaitwa nani? Lakini umetoa jasho. Kwa jina la Yesu, toka. Baadaye linakuangalia hivi. Nakwambia utoke, toka, toka. Ukimaliza kupika yowe na kutoa nguvu yote kwa tumbo, linakuuliza unaitwa nani? Alina haraka. Wakati umekunywa maji, umekauka, mimi nitakupea kofi, haki ya kweli. Hivi nimetoa jasho utoki? Sitoki. Kuna watoto wa Skefa kuhani fulani ambao walienda kutoa pepo. Wanaitoa ambapo Paulo alitoa kwa jina la Yesu. Watoto 7 wakaenda kumwambia toka ndani ya mtu huyo. Wewe wazimu, toka ndani. Pepo alishtuki. Tunasema utoke, wanazunguka ukiimba ule wimbo. Hey, chiwere, chiwere chinanga, chiwere, chiwere. Hey, yananga, yananga. Wanaimba na tukofi tu haraka. Ta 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 ta. Walipochoka pepo likawauliza, nyinyi mnaitwa nani? Paulo tunamjua. Na Yesu tunamjua. Level yenu ni ngani? Kuna pepo unaweza kwenda kulitoa likakutoa wewe. Unanielewa? Maanake kutoa pepo sio habari ya kuokoka. Kuokoka umeokoka. Lakini kiwango cha pepo unaolitoa, unaweza kuwa lako liko chini, pepo amegraduate. Wewe ndio uko masomoni. Alafu unasema acha nilitoe. Sema amen. Kwa hivyo pepo likiwa ndani ya mtu unaweza kuliambia toka, likatoka likaingia ndani yako. Likakwambia nitoke, he, nitatoka, lakini itaingia ndani yako. So naliambia pepo toka, toka, nitoke, he. Anatoka anaingia ndani yako. Unaanza kusikia vitu huku hivi na hivi. Watu wanauliza mhubiri siku hizi ni nini mbaya? Ah, no, Yesu is reigning. Sasa ukienda kutoa pepo ama ukitaka kumsaidia mtu, kwanza angalia historia ya vifungo vyake. Unanielewa? Kuna mtu unaweza kumwambia njoo nikae na wewe nikusaidie, ndoa lako likavunjika. Kuna mtu mwingine unaweza kumwambia nitakutafutia pesa nikuwekee biashara, kazi yako ikaisha siku hiyo. Maanake kuna watu kwa kawaida hawafai kusaidika. Nataka nisome maandiko ya mwisho nikurudishie nyota sasa. Nataka nisome maandiko ya mwisho alafu niache haya mambo. Amen. Yani nikuonyeshe maandiko ya mwisho alafu nimalize haya mambo kwa jina la Yesu. Sema amen. Siku zote unapoamua kumsaidia mtu, jiulize kiwango cha kiroho uko nacho kimefika wapi. Sema amen. Usiende kutoa pepo tu, linatoka lakini linakuingia. Usiende kusaidia tu, jiulize ninaposaidia kiwango changu cha roho, kiwango changu cha roho kimefika wapi? Hebu sema amen. Mtu nyota yake iliyoondoka huwezi kufanya kazi ya ufanisi. Maana yake huwezi kufanya kazi ukafanikiwa kwa chochote. Chochote unafanya unafeli. Number 2, unaweza kuwa unaota ndoto ukiokota pesa. Unaota ndoto ukiwa tajiri kwa ndoto. Unaota ndoto ukiwa unarogota pesa kwenye ndoto. Lakini ukiamka miaka mingi, miaka nenda rudi, wewe ni maskini na unanga pesa, lakini unaotanga ukiokota. Jambo lingine, ukiwa nyota lako limeondolewa, unaota ukifunga ndoa kama unjaolewa ama kama unjaoa, unaota ukifunga ndoa kama nyota lako limechomolewa, unaota ukifunga ndoa Lakini badala ya wewe ufunge ndoa, unaalikwa kuhudhuria harusi za wengine. Unaalikwa kuhudhuria ndoa za wengine. Unaota unafunga ndoa, unaitwa, unaambiwa, unakuta barua kesho unaitwa kuhudhuria. Maana yake ni nini? Nyota lako lishachomolewa. Nyota lako lishachomolewa. Ikiwa nyota lako limeenda, nikwambie, unachukiwa bila sababu. Unaanza kuchukiwa na mtu bila sababu. Unajiuliza, na mimi kwani nimeumbwa aje? Mbona nachukiwa bure? Tuangalie makosa niliyofanya, hakuna. Unawekelewa bure, unachukiwa bure, unakuwa na roho ya rejection, unakataliwa kama nyota lako alipo. Now listen, kuna watu huwekelewa sababu ya wivu. Kuna mtu anaweza kukuonea wivu sana akaanza kuwekelea vitu za uongo. We don't care about that. Amen. Because zaidi wanapowekelea mtu aliyeitwa na Mungu, zaidi yule mtu anaendeleanga kufanikiwa na kuinuka. Kama umeitwa ufanye biashara na Mungu amekuweka, hata wakuwekelee, wanakuwekelea ndio wachwe, ndio watu wanaendelea kuongezeka. Unanielewa sasa? Lakini kuna mtu anahangaika, alicho nacho ni roho ya kuchukiwa bure, hana chakula, hana kazi, hana nini, lakini anachukiwa, anawekelewa, hawezi pata kazi, kwa ndoa, kwa biashara, kila mahali unawekelewa na uko na mahitaji. Nyota yako ishaondoka. Ila kuna mtu nimesema anaweza wekelewa sababu ya wivu, huyo sio shida. Utajiangalia wanakuwekelea lakini wanaendelea kupanuka tu. Wanakuwekelea wanaendelea kukula tu. Wanakuwekelea lakini wanaendelea kuinuka tu. Lakini jiangalie, hauna kitu na unataka. Brother yako ni tajiri na unataka kusaidia lakini anakuchukia. Unashangaa ni kwa nini unawekelewa sababu kuna mtu aliyechukua nyota yako. Unachukiwa bila sababu, unakataliwa bila sababu, unawekelewa bila sababu, na mabaya yanakupata. Kwa ploti wanasema ile mbesheni ilipotea, tunamshuku. Mpaka unaitwa kikao na unalipa mbesheni yenye hukuiba. Unawekelewa mpaka na kushika. Nyota likiwa lipo, unawekelewa mambo na inakupata na si ya kweli. Nyota lako likiwa limeibiwa, unakuta unafanya jambo, lakini hilo jambo nalolifanya aliwi. Unaanza lakini unamaliza vibaya. Unaanzanga na mbwembwe lakini unamaliza na kujificha. Siku ulituita kwa pre-wedding mkavaa mapete, tukajua siku ya kuoana ni December tarehe 17 kabla ya Christmas. Lakini sasa tunashangaa hautuiti tena. Mbwembwe za kuwekana pete, mbwembwe za kutembea na mauba. Lakini sasa mnajificha mpaka simu unabadilisha sim card. Baadaye tunakutana na wewe baada ya miezi 6 unatuambia hiyo kitu ilienda vile mliona. Unaanzanga vizuri lakini unamaliza vibaya. Unaanza kwa kupendwa lakini unamaliza kwa kupigana. Unaanza kwa kusifiwa lakini unamaliza kufungwa. Kama nyota limeenda, unaanzanga vizuri lakini unamaliza vibaya. Kama nyota limeibiwa, unakuanga na nguvu ya kuanza kitu. Kama ni nyumba unaianza na mbwembwe za malori na kila kitu, lakini linafika mahali linakwama. Unaanza kuja unaliangalia unasema, na kuna wakati nilikuwa nimelipeleka yani. Watu yani mbona imekwisha miaka hii kitu kitaisha. Lakini moyoni unajua kweli nguvu ya kumaliza hakuna. Mungu akupatie uwezo kuanzia leo katika jina la Yesu. Mungu akupatie nguvu kuanzia leo katika jina la Yesu. Nasema Bwana akupe nguvu katika jina la Yesu. Walio nje Bwana wape nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Kama nisikie amen. Nyota la mtu likiondolewa, unakuta unafanya kazi isiyo na mafanikio. Unaweza kuchumbiwa lakini ukamaliza vibaya. Ukachumbiwa lakini ukamaliza vibaya. Yaani kwa sababu nyota hakuna tu. Kuna watu mmesoma, nataka nimalize na hiyo. Na maana Kenya tunasoma. Kenya tunasoma. Kuna watu umesoma kabisa, ma certificate, ma degree, ma everything umeweka, lakini unafanya kazi opposite na chenye ulisomea. Kazi yenye unafanya ni tofauti sana na chenye uliweka energy, ukaweka pesa, ukaamka asubuhi, ile kazi unafanya ni tofauti. Tofauti. Mimi nilipokuwa form 1 nilipelekwa mbinguni na Bwana Yesu. Siku nilikataa kwenda mlimani wa Kiomee kuomba. Tulikuwa na huyo mzee high school pamoja. Alikuwa my senior in high school. Sasa mimi siku nilikataa kwenda kuomba mlimani, tulikuwa tunaenda mlimani saa ngapi baba? Asubuhi ya saa 10 na ngapi?
11.
11 tukiwa high school tulikuwa tunaenda asubuhi kupanda mlima kuomba. Sasa siku nilikataa kwenda kuomba, ndio siku nilibebwa nikapelekwa mbinguni, nikaitwa na Bwana. Akanipa tu maneno mawili kama Sauli, turn my people from darkness to the light. Darkness ni uchawi, light ni nguvu za Mungu. Sasa nikihubiri kuhusu uchawi na unganga, ni msingi wa mwito nilioitwa na Bwana. Huwezi kunitoa hapo. Unaweza kusema mimi ni mganga wa kienyeji, unaweza kuniita majina yote. Niko na kitabu, kila mtu huzaliwa na kitabu na kinaongeanga kuhusu wewe. Kama chako kilipotea, tukitafute tukirudishe. Bible inasema nilizaliwa nikiwa na kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa kunihusu mimi. Kila mtu ana kitabu cha maisha. Mtu aliye na kitabu cha maisha hata umpige huwezi kumweza, maanake ana kitabu chake kinampanga hatua za kuendelea, hatua za kwenda. Wewe unayepapasa papasa unaishanga. Kila mtu ana kitabu, na nitakusomea kitabu, habari ya kitabu, ndio kama chako kimepotea ukitafute kwa jina la Yesu. Nyota likiondoka, usiporudisha wewe, watoto wako ndio wanarudishanga. Sema amen. Watoto wako ndio wanarudisha. Kama ulifeli kuwa daktari, ukafeli kuwa mwalimu, ukafeli kuwa chifu, ukafeli kuwa kiongozi wa nchi, amini Jehova Mungu wa Israeli, watoto uliowazaa ndani yako watakuwa machifu na viongozi wa nchi. Walinde katika jina la Yesu. Bible inasema watoto wetu watamiliki malango ya maadui zetu. Tusimame.